Mchungaji, umeingia Tanzania lakini pia ndugu zetu wa Kenya wana maandamano hadi sasa hivi. Hali imekuwa tofauti kidogo. Jana yenyewe wameingia kuandamana. Sasa kwako wewe kitu gani ambacho unaona kabisa ndugu zetu hawa kuna hiki na hiki na hiki na hiki kama mimi kama mtumishi?
Moja, wakati mwingine nchi zetu za Kiafrika tunachonganishwa. Tunachonganishwa mambo ya kisiasa ili tusitulie. Na hilo jambo la hatari sana. Lakini jambo la pili, kuna mambo ya ukabila kabila, mambo ya kugombea utawala, lakini la msingi kutosikilizwa. Watu hawasikilizani, kunakuwa na gap ya walionacho na wasiokuwa nacho. Ukiwaona watu wanaandamana, wakati mwingine kutosikilizwa sasa ndio hatua ya mwisho ujue ya kusema kwa mwanadamu kwenye maandamano. Kuna maandamano ya amani nafuu hayo, lakini maandamano yale ya fujo ni hatua ya mwisho. Mwanadamu amesema potelea mbali, liwalo na liwe, tukose wote. Kuna watu wanafaidi keki ya taifa, kuna watu wako hoi, hawajui watakula nini.
Kufa tu
Watu wa namna hiyo ni hatari sana kwenye maisha, watu wapotelea mbali. Japokuwa tunasema si kuna mambo mbalimbali, lakini hiki kinachangia. Ukikaa vizuri kimaisha wala utamani kuandamana. Sasa unafaidi bata wewe, sasa unaandamana vipi? Wewe unakula bata unaandamana vipi? Maisha.
wenyewe chanzo kikubwa wanasema kwamba ni ugumu wa maisha ambao umepelekea tozo imekuwa kubwa.
Sasa kuna mara mbili, kuna wakati mwingine hiyo tozo kubwa, lakini wakati mwingine watu tena kizazi hiki hawapendi kazi pia. Unaona? Kazi za kawaida hizi za kuhangaika watu hawataki pia. Wanataka kama vile maombi ya kuokota gari. Ndio hatari na kwa watu wanakuangukia. Unajua ukiona watu wanaenda kufanywa maombi wafanikiwe tu kwa maombi tupu, ndio hatua hizo pia, shaka tamaa. Ndio maana nakwambia miujiza huwa haipangwi. Huwezi kupanga muujiza. Muujiza unatokea nadra, unaona? Huwezi kupanga kuokota hela ujue. Ndio maana siku zote miujiza yote utaombewa, lakini hutaombewa kisima cha mafuta, petrol station, utaombewa gari tu. Yani sheri inagoma, petrol station itagoma. Kwamba mkiamka mnajaza mafuta. Muujiza huo hautakuwepo mpaka Yesu anarudi, kwamba Bwana toa petrol station, watu wajaze mafuta bure, haipo. Kwa hiyo ukiona watu wanahangaika, sijui wanakwenda kwa mkuu wa mkoa wasaidie, ni hatua ya mwisho ya kukata tamaa. Hawaendi kwenye vyombo vya sheria, watu wasicheke hiyo. Watu wasiwakejeli. Yule mkuu wa mkoa anayewasikiliza nafuu ana msaada wa kuwasikiliza. Wanaona nafuu ya mkuu wa mkoa kuliko vyombo vya sheria. Kwa sababu nchi zilizoendelea mtuhumiwa na jaji kama marafiki. Nchi zetu ukifika mahakamani yani ni hatari. Kuna wakati nilienda kumsalimia hakimu, nilivyodhalilishwa kumsalimia tu. Yani ni hatari, yani pale unafika kama mtumwa ujue. Lakini nchi zilizoendelea jaji na mtuhumiwa wanapiga story ujue. Ni jambo la kawaida tu, umepelekwa pale unatuhuma tu. Ni tuhuma tu. Wewe sio mhalifu. Kwa hiyo kama kila sekta haikutengeneza kujali na watu hao wa chini wakakata tamaa, hawaoni kesho yao, ndio matokeo yake. Wewe fikiria mwenzao ameuawa akiwa amemshika wanatembea naye. Hiyo ni hatua ya mwisho sana kwenye maisha. Wewe fikiria katika nchi zetu mtu akitumbuliwa raia wanavyoshangilia. Hawasikitiki ile kwamba wanashangilia na wewe kuangamia kwako nafuu. Wewe fikiria marais wenye mkono wa chuma wakionea watu wanavyoshangilia. Hapo tunakwenda kubaya sana. Tunafika kubaya. Kwa nini? Wakati mwingine haki haitendeki. Waliopewa dhamana, kiongozi wa nchi rais anaweza kuteua watu akawapa dhamana. Waliopewa dhamana huku chini hawajali ujue. Hawajali. Wakati mwingine hawajali. Wananchi hawajui haki zao, hawajui sheria, lakini waliopewa kuwafahamisha wananchi na kuwasaidia hawajali. Hawajali kabisa. Wale walio chini wanaona wenzao wanafaidi maisha, wale walio juu wanaona hawa wajinga, kwa nini wamekuwa maskini? Kwa hiyo mtu mwenye njaa hana sheria, hana amri. Mwenye njaa hana cha kupoteza. Ogopa sana mtu ambaye hana cha kupoteza. Mimi nakuishiki na mateja hapa hawana cha kupoteza.
Wakifa
Hata akifa sawa. Ndio maana teja anavuka barabara kama anaingia sebleni. Wewe mwenyewe uamue kumfungia breki au mgonge. Uamuzi unao wewe. Mimi nimeona mateja wanapangisha chumba chao, mwenyewe analala nje. Hapo hapo nyumbani. Mradi apate ile hela tu. Hata chumba amekisamehe, hana cha kupoteza.
Ogopa kutengeneza kizazi cha watu hawana cha kupoteza. Ile sio sifa, ile sio ujasiri. Watu wanawasifu Wakenya majasiri. No. Wakenya wengi maskini wana rent hata ardhi, wanapanga kwenye ardhi za watu walio matajiri. Anajenga kwenye huko nafuu, unajiokotea tu pande la ardhi huko Rufiji, huko Mkerezange, Mkamba, unaenda unapata pande la ardhi. Kenya hamna urahisi huo. Kwa hiyo wakati mwingine unaishi duniani huna hata ardhi, hata kipande cha ardhi, na wajukuu zako na vitukuu. Kwa hiyo unaishi kama mwanandege au ngedere. Utajenga nyumba wala siku moja utanunua gari. Maisha magumu sana. Huoni kesho yako. Usipoona kesho yako uko tayari kufanya lolote lile. Ile ni matokeo ya uchumi. Pamoja na kufarakanishwa, lakini hali ya kiuchumi, vita ya kiuchumi ni ngumu. Ukitengeneza mazingira mazuri ya watu, hayo yaoni mambo ya ovyo ovyo hayo. Sio tunaenda nchi za watu, watu wametulia, kazi wanabanwa kweli, lakini mazingira ya maisha ni mazuri. Fedha zinazopatikana zinagawiwa kwa manufaa ya raia. Raia ni rasilimali. Mkizaa mtoto rasilimali, anaendelezwa. Anafanikiwa kuanzia kila sekta, mifumo imewekwa ya kuendelezwa mpaka afike mahali pa kujitegemea, afike mahali pa kufurahia maisha ya maziwa na asali. Huku watoto wetu wanasoma kwenye vyuo vikuu, wakati mwingine tabu, hata kufaulu kwao tabu. Yaani mpaka mtu anakata tamaa, anachoka huyu. Hakuna kusaidiwa. Mtu anaulizwa sijui nini. Yaani vitu ambavyo havihusiani na mzazi wake, vyote anaulizwa. Mzazi wako hivi, yani vitu vya kuchekesha kweli, unajua. Mtu anakuwa pengine na hasira kama hivi sasa tunavyozungumza zungumza, anatengeneza hasira tu. Na anakomolewa mwanao wakati mwingine. Hiyo hasira, yani huku tuna visasi visasi na hasira, kufuatilia maisha ya mtu visasi kila wakati, hasira, hatutakiani mema wakati mwingine. Nchi zetu hizi unajua. Wale waliopewa wajibu wa kuwateteana wanasahau wakati mwingine. Sasa ukisahau wanakukumbusha kwa njia hiyo. Ndio maana watu wameingia bungeni kuwakumbusha kwamba mmetusahau, tunakufa njaa, tumewatuma ndugu zetu kwenda kuemea.
Wameingia bungeni wale watu.
Nyie mmezamia huko kwa mkurudi, tumewafuata huko. Hata huko miaka ya nyuma kulikuwa watu wanaishi Oysterbay huko wakati fulani. Wale wa mitaani tani waliwafuata huko kuwakaba kwenye mageti. Kwamba tunafuatana huko kwa tatu kifa basi. Ukitengeneza mazingira mazuri hawaji. Hawaji. Hawa mateja tunawadharau, siku moja atasema basi na wao. Ndio maana tupiga roba wakati mwingine wao, maana tumewaacha. Wanatupiga roba, wanaamka watu panya rodi, wanasema maisha yetu hayaeleweki. Watoto wenu wako huku maisha mazuri, sisi huku tunakufa na njaa, tutakutana huko huko. Watu wapotelea mbali hao, liwalo na liwe, hatari sana, hawana cha kupoteza. Jela sawa, nje sawa. Mimi nakutana na mateja hapo wanatamani wakafungwe, wapate pa kulala huyu. Sasa ukifika kiwango hicho, mtu akijela jela huyu, ni hatari nyingine sana. Mlango wa chuma Segerea sio mchezo huyu. Lakini mtu afurahie Segerea. Wewe, hiyo ni hatua ngumu. Kwa hiyo ni ile gap ya walionacho na wasionacho. Nchi za Kiafrika utafika pabaya sana. Sio Kenya tu, walionacho na wasionacho, na kuwasahau walio chini, na walio chini kushangilia uharibifu walio juu. Ndio maana miaka ile ukitumbuliwa hapa watu wanashangilia sana, wote tuwe sawa. Akitokea kiongozi anaotengeneza kuwakomoa wale walio juu, walio chini wanashangilia sana sana.
Wanaona wenzao wanafaidi, wao wapo chini.
Kwa hiyo ni vizuri kuwekwe mifumo ambayo itatunufaisha kwa kiasi. Duniani hatuwezi kufanana kabisa, lakini kwa kiasi mtu aone ninacho cha kupoteza nikifanya fujo. Ninacho cha kupoteza.
Okay. Sawa, tumeweza kuona kwamba wale vijana ambao wanajiita Generation Zero au Gen Zero, Gen Z ni vijana ambao wametembea sehemu nyingi sana, na asilimia kubwa akilalamika kitu kimoja kwamba maisha yamepanda, tuondoe. Inafika mahali wanamshinikiza Rais Ruto aweze kujiondoa kwenye urais.
Tatizo sio rahisi bwana, maisha ni mfumo. Waweke mifumo ambayo watakuwa na ajenda moja ya kitaifa. Hatuhitaji nchi zetu kupata mtu tu, tupate mfumo. Nani? Hivyo sio vitu vya maana sana. Mwanadamu ni yule yule, hatuwezi kuzaa malaika hapa duniani. Mifumo, utatembea kwenye ajenda ya taifa hii, utatembea kwenye mfumo huu, huwezi kaa pembeni. Sasa mnapomuondoa huyo, Mnamweka mwingine kwa mfumo upi? Sasa tatafuta njia yake tu ya kufanya. Sisi tukiweka viongozi wetu Afrika, kila mtu anaamua anavyotaka yeye. Mifumo ndio ina ajenda moja ya kitaifa ndio inayotuongoza, dira moja. Nchi zilizoendelea mtu akiingia aingie nani, aingie nani, mfumo wetu ni huu. Shida hata makanisani wakati mwingine sio viongozi.
Kukwepa.
Wewe askofu gani? Mfumo ukiwa ovyo ovyo hamna kitu. Hata mtu mbinguni askofu. Aje malaika Gabrieli awe askofu. Mfumo ovyo hamsongi mbele. Ndio maana hata nchi zetu wakati michezo lete kocha hata Mourinho. Mambo kama mfumo hakuna, ni yale yale tu. Mifumo Kenya wao wanahangaika bure tu kumtoa Ruto tangu ameanza na wengine wako wapi? Huyu Ruto si wajuzi tu. Kwani sasa ndo ameanza Ruto? Mbona maisha ndio yale yale? Ruto ameyakuta hayo maisha. Wao amewakuta, sio wamezaliwa jana. Walikuwepo chini ya viongozi wengine. Mfumo, hatuhitaji mtu, tunahitaji mfumo ukoje. Hii kuhitaji mtu sio nafuu fulani huyo, hapana. Huo ndio ujinga huo ujue. Hatuhitaji mwalimu, tunahitaji syllabus inasemaje? Hatuhitaji mwalimu sisi, mwalimu atafuata syllabus ya nchi.
Inafika wakati hadi Ruto anaitwa Zakayo ambaye ni mtoza ushuru.
Sasa hayo ndio maneno ya hasira tu. Adhabu ya mfumo, wagombane na mfumo. Mifumo ibadilishwe ya kuendesha nchi. Ndio ndio, sio sio. Mtu hivyo ujue nini haki zangu, napata nini katika nchi hii nipo. Haki yangu, na sio tu haki, kudai haki itendeke, uione imetendeka. Ndio mifumo hiyo. Wakati mwingine kuwapuuza watu, hakuna mfumo. Mfumo maalum unamlaumu hata mwite Zakayo, mfumo upi? Amekuta mfumo upi? Kila kiongozi anayekuja anaamua kufanya anavyotaka. Itakuwa shamba la bibi aiwe nchi hiyo. Mwingine anakuwa mkali, mwingine mpole. Unasema afadhali ya yule, mwingine afadhali ya huyu mpole. Unaona? Sasa ni nchi kweli hiyo. Imekuwa baba na mama, ili kuendesha familia mnakuwa na jambo hili moja, ndio familia itaenda. Yaani mtoto ajue hawa ukiwachezea wote, huyu ngadu, huyu moto, hapa tunaenda. Lakini kila mtu anafanya anavyotaka. Hamna kitu. Hata mlete Ruto, mlete Futo, mlete nini, muondoe huyo, mlete Ruta, wote ndio. Kama mfumo haupo ndo yale yale. Na nchi zetu za Kiafrika hizi tunategemea misaada misaada. Mambo mengine tunakwama tu. Tungejitengeneza ile kujitegemea kiuchumi na rasilimali za nchi za Kiafrika zingetumiwa vizuri kwenye maendeleo ya nchi. Hapo tungekwenda vizuri sana. Kwa hiyo ukiona watu wanatoroka Ethiopia, wako tayari kuingia kwenye maroli, ndio hatari hiyo. Wanatoroka kwenda Afrika Kusini. Hiyo ni hatari kubwa hiyo. Na utakuta wana viwanja vya ndege vikubwa, wana mashirika makubwa ya ndege, wana reli. No, maendeleo ya vitu sio ya watu. Wanahitaji sana maendeleo ya watu kwanza. Watu waendelee, vitu vinakuja. Watu wapate amani na utulivu. Watu awali nini? Awali viwanja vya ndege. Watu awali treni. Watu wanakula maisha yao, kuboresha maisha yao, kiwango cha elimu, hali ya afya, kuboresha, najua sasa nenda kutibiwa. Kiwango kizuri cha elimu, hali ya afya, makazi mazuri, hali ya usafiri, barabara nzuri, maji, umeme, uhakika. Watu wakitulizwa hapa, anaogopa hata kufa mtu. Afya mapema anatafuta nini? Mbinguni anakimbilia nini? Hapa hapa nusu mbingu. Unakimbilia wapi mbinguni? Pengine kiti chako bado. Unatamani hata Yesu achelewe kurudi kwanza, faidi faidi. Lakini sasa hizi maombi mengi ya watu wanatamani Yesu arudi kesho. Hata unapotangaza kufunga wewe ndio mchungaji umeshiba. Wengine hawajala kutwa nzima. Yaani wanakushangaa, sisi tushafunga tayari kabla wewe hujasema. Watanzania wengi washafunga wakati mwingine.
Hivi yule anayechelewa kula anakula kutoka asubuhi ajala hadi anakuja kula saa 9 atakuwa
Okay, shafunga huyo. Huyo amefunga. Anakula tena kesho saa 9. Wewe unapotangaza mfungo ndio ashafunga tayari. Kuna watu wengine wala hanaje kwa kutangazia kufunga. Wana mlo mmoja tu. Tufunge, wewe ndio unashiba mchungaji. Wenzio washafunga.
tofautiana muda tu.
Muda. Unapotangaza maisha magumu, tujifunze kuhimili vishindo. Watu wana maisha magumu. Ila watu wametulia tu, na hiyo kimya hiyo ina kishindo wakati mwingine ndio ile inafukuta huko ndani. Unasema basi liwalo na liwe. Sasa ni vizuri kujitahidi kujitegemea. Lakini la pili ni vizuri kupunguza hii makali ya maisha, gap.
Walio nacho na wasio nacho. Na mambo maroho maroho ya ukabila kabila, ya makundi makundi.
Gepu kubwa.
Hao wakati mwingine makundi wanataka kuweka mtu wao. Kila kiongozi wanaingia anafurusha wale wengine. Hii ni mambo ya hatari sana hii. Hata kama anafanya kazi vizuri anawaondoa, aje na watu wake. Ni vizuri kuja na watu wako, lakini kuna wengine wako vizuri tu, wale wale wanaenda nao, watu tunajenga nchi moja. Makundi makundi hayo. Na wao unajua wana mtu wao sasa. Ndio wametiwa ndimu huko, basi wanataka kuweka mtu wao ambao wanafikiria kwa sababu hakuna mfumo, mtu wao atafanya wanavyotaka wao. Na hawa wengine wenye Ruto kama mtu wao nao wakiamka nao. Yaani hapo tuombe Mungu tu busara ya kimbingu ya Mungu ifanyike basi. Ndio maana Ruto wakati anashuka kama kutafuta busara. Kuna hiyo mfumo, changamoto za maisha, kuna mfumo mzuri wa uongozi katika Afrika. Yaani kila mtu anaamua anavyofanya, kama rais akija anafanya vyovyote anavyotaka. Lakini sasa makundi makundi hayo, akiteuliwa huyu ana watu wake, akiondoka kuna watu wake. Hawa walioteuliwa ambao amewateua sasa wanawasahau wengine, wanaingizwa kiukabila kabila, kiudini dini, wakati mwingine mambo ya ovyo ovyo tunajua sio sifa ya mtu, sio nafasi ya mtu, kabila kabila, dini dini, hiyo ndio inaharibu Afrika wakati mwingine. Makundi makundi, ukanda ukanda, ujue unaona. Haya mambo yanaharibu Afrika. Tukipona huko katika mazingira hayo ya ukanda ukanda, udini dini, tukipona makundi makundi huo, tukipona mazingira ya kiuchumi, tukipona kwenye mfumo, tukipona mambo ya ukabila kabila, tunaweza kupiga hatua na uchumi, kudhibiti mazingira ya kiuchumi, kuwawezesha walio chini wapande. Hata sisi wa makanisani, baada ya kujenga majengo tungewawezesha hawa waumini wapige hatua kimaisha, hata miradi midogo midogo, mitaji midogo midogo, yale mafedha yanayojenga majengo, tungewawezesha kupiga hatua kwenye safari ya maisha. Iko siku, sio kwenye mambo ya serikali, iko siku tutakwenda tu kizazi hiki ambacho hakina cha kupoteza. Siku moja yale makapu ya sadaka tutagawana, hayataenda mbele ku. Tutakuja kugawana, ujue. Unaimba salamu Yesu bwanangu, sasa salamu lete huko. Aliendi kule kapu. Halifiki kwa mchungaji. Maana watu wameshachoka. Unaona wachungaji tumenawili, tuna usafiri, vitambi vinaning'inia, tumenenepa mpaka na mashavu, wao kule wanakonda. Tunawapa matumaini tu. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Mwaka wa kupokea huu. Mimi niko tajiri sana. Unagawa hela huko barabarani, wale waumini pale hoi. Bwana funga funga kutoa jumuiya watoe sadaka, kanisa watoe sadaka. Wale nao akifika mahali siku akili zikifunguka akisema hawana cha kupoteza, kapu alifiki mbele. Tunagawana pale pale. Tumechoka tugawane. Lakini huko makanisani wangewezeshwa pia kupiga hatua. Lakini pia serikalini watu huku wawezeshwe kupiga hatua, sio kupewa hela, hata kufundishwa mambo ya ujasiriamali na mitaji midogo midogo ya kupiga hatua. Waliotoka vyuo vikuu wanaona giza, unafanya nini? Hawana cha kufanya, hawana mtaji, hawana nini. Lakini pia sio mtaji. Wameingia chuo kikuu hawana deni, wanarudi na deni, wanadaiwa pia. Waliondoka nyumbani bila deni, wanarudi nyumbani na deni, na anakukuta mzee umezeeka, yeye mzigo na wewe mzigo. Wewe una hela naye ana deni. Unaishi na mtoto hana kazi na ana deni, na wewe ndio ushazeeka, pension wakati mwingine kuweka, mna mizigo miwili. Mzigo wa kwanza yule hana kazi, mtu mzima yuko nyumbani. Mzigo wa pili ana bonge la deni. Anapata depression unajua. Sonona hapo anasonga mbele, liwalo na liwe, anafikiri kule pengine ndo atapata hela ya kulipa deni. Atatokea rais ambaye atamtengenezea alipe deni lake. Hii ni maisha ya kuvurugwa, watu wameshavurugwa. Hakuna mifumo mizuri ya matumaini ya safari ya maisha, hatima ya maisha yao watu, mifumo mizuri wakati mwingine haipo. Hatuilaumu serikali, hatulaumu, lakini haya tunavyoona haya ni mambo ya kujifunza. Asomaye na afahamu. Serikali ina mifumo mizuri inawakopesha watu wasome vizuri, lakini wapate kazi. Ila sasa haya mambo haya gap, haya mambo ya ukabila kabila, haya mambo ya udini dini haya. Ndio maana hata watu wakienda kwenye makusanyiko mimi nakasirika sana. Salamu, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Sisi wa Tanzania bwana, acheni upuzi. Kwani tunafungua kanisa hapa? Tuko kwenye mkutano wa serikali hapa. Kila mtu anajionyesha kama mcha Mungu sana. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda, mlevi. Bwana anatusumbua tu, amen. Utapiga chekechea, amen. Amen. Wewe sema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee na tosha. Tuna salamu zetu, hamjambo, hatujambo, tumemaliza. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nini sasa?
Mnatusumbua bure tu, kazi ya usiku kuitikia amen. Amen kama watoto wa chekechea, amen. Hapa tumekuja kufungua kanisa, tumekuja mkutano wa kuendeleza Tanzania, mama Tanzania. Hatukufungua kanisa hapa. Mnatutesa, kila mtu na slogan yake. Haiwezekani bwana. Lakini hiyo yote picha ya udini dini, kama wacha Mungu, wacha Mungu sana. Wakisimama pale mbele kila mtu anataka kuonekana mcha Mungu. Inasaidia nini? Yaani katika nchi yetu tunataka kazi, maendeleo. Kwa hiyo watu tangu utoto wafundishwe kufanya kazi. Wakati mwingine Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 20, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Anaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 29, Suleiman, Mithali 22:29, afanyie kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Wakati mwingine yale mazingira ya watu hawafundishwi kazi. Elimu yetu wakati mwingine haimfundishi mtu habari ya kujitegemea na kazi, inamfundisha kupata ajira tu. Sasa amemaliza university, anarudi nyumbani tena pale pale, apikiwe ugali na mama, ngojee ugali, atumwe soda. Kama mtoto kaita soda ya wageni, anaona pote la mbali, ngoja tuingie barabarani twende huko huko Buge tukafie huko kama wale wakoma wanne kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 7. Anasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, nafu tukafia mjini huko utakula mikate huko. Wakasonga mbele huko, nafu tukafia mjini. Tukikaa hapa pengine tutapata mikate miwili mitatu, tutakula, tutapigwa risasi, lakini tushashiba. Tunaenda mbinguni tumeshiba huyu. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo haya ni kujali. Ukimjali mtu, ukimsikiliza, tukikaa pamoja tukazungumza, tukagawana mambo, hakuna gap, tunafanana kiasi fulani, hakuna ukabila kabila na makundi makundi, tasonga mbele. Angalia kule Arusha kuna rafiki yangu mmoja namzungumza sana, anawasikiliza watu. Hata kama hawapi kitu, lakini anawasikiliza. Watu wanafurahi sana huyu. Watu anawapigia bonge la pambio, wanaabudu wote, wanaimba huyu. Anawasikiliza. Wanasema wanamlaumu baada ya kwenda mahakamani. Huko hiyo ndio watu wajifunze. Hawezi kumkimbilia mtu kuwapa mafuta kama vitu vingine vimefeli. Watu wanakwenda kunywa mafuta hata kama wanaalisha pote mbali. Hata huyo wa mafuta amewakumbuka ujue. Huku makanisani mmewasahau ujue.